Naam, habari yako ni vipi popote pale ulipo duniani, mfuatiliaji wa Umela Media. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, na kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unakuwa unapata ripoti zote nzuri za michezo na burudani. Mimi naitwa Swaksaidi. Sasa kubwa zaidi kwenye michezo ni kuelekea mechi ya Kariakoo Derby ambayo inakwenda kuwakutanisha Young Africans pamoja na Simba, mechi ya ngao ya jamii ambayo inakwenda kufanyika dimba la Benjamin Mkapa. Na kuelekea mechi hiyo, upande wa Young Africans, kocha Romain Folz ambaye huyu sasa yeye ni dabi yake ya kwanza tokea ajiunge na Young Africans, na nikwambie tu kwamba Romain Folz anakwenda kucheza mechi yake kubwa mbele ya Simba Sports Club. Sasa yeye amezungumza na kuweka maneno kuhusiana na namna ambavyo amejiandaa, na ameweka wazi kwamba ameshapata habari na anatambua wazi kwamba Simba ni klabu kubwa barani Afrika, na anatambua wazi kwamba wamefanya sajili za wachezaji wapya ambao wamekwenda kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kama kocha naye pia amejiandaa kuhakikisha kwamba anaibuka na ushindi katika mechi hiyo kubwa kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki wa Young Africans ambao wana matumaini makubwa juu ya ujio wake ndani ya Young Africans. Lakini vile vile ameweka wazi kwamba ameshakiandaa kikosi vyema na wachezaji wake wa kumpa ushindi naamini anao. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha tu kwamba kama kocha anaheshimu Simba na anatambua wazi kwamba Simba na wao wanahitaji kupata matokeo ili kuhakikisha kwamba wanajenga msingi mzuri kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara 2025 2026. Sasa mimi binafsi naamini kwamba hii ni moja kati ya mechi kubwa sana ambazo kila timu inaingia ikiwa inahitaji kuonesha kwamba usajili ambao umefanyika ni mkubwa. Young Africans wao wanahitaji kuendeleza ufalme wao mbele ya Simba ambao umekuwa ukifanyika takriban misimu minne hivi sasa, ambapo wamefunga Simba Sports mara 5 mfululizo, na kama watashinda hii mechi manake itakuwa ni mara ya 6 mfululizo. Upande wa Simba wao wanahitaji kufuta uteja wao mbele ya Young Africans na kurejesha heshima kwa mashabiki, lakini vile vile kuwapa matumaini kwamba usajili ambao ameufanya ni mzuri na unakwenda kuleta mabadiliko makubwa katika mashindano yote wanakwenda kushiriki. Ukiangalia Simba kwa hivi sasa, eneo la ushambuliaji wameongeza mtu kama Sowah, wameongeza mtu kama Selemani Mwalimu wakishirikiana na Mukwala, lakini eneo la ulinzi pia unaona kuna mtu kama Folz, kuna mtu kama The Rock. Folz ametoka wapi tena jamani? Haya, kuna mtu kama huyu The Rock unaona, ambaye ametokea pale Afrika Kusini, moja kati ya mabeki ambao wanaonekana ni wazuri sana unaona. Lakini Kalamu Chabwa na vitu kama hivyo, na wachezaji wengine ambao wameongezeka ndani ya Simba ambao nao pia watahitaji kuhakikisha kwamba wanathibitisha kwamba wao kuwepo ndani ya Simba msimu huu ni kuhakikisha wanaleta furaha kwa mashabiki wa Simba Sports. Sasa ni kipi ambacho kitatokea? Tukae tusubiri. Folz, kocha wa Young Africans, atafanikisha misimu yake ama Fadlu Davids atakwenda kuonesha mwambo wake.